Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hofu. Baba ambaye atafanikiwa katika huduma yake ni yule ambaye atakuwa yuko tayari kuendeleza watoto wake wa kiroho bila kuwa na hofu kwamba watafanikiwa, watakuwa maarufu. Wakiwa maarufu ndio wewe umefanikiwa. Umaarufu wa mwanao unakufanya kuwa baba mzuri, sababu watu wanatafuta historia. Huyu alilelewa na nani huyu? Tabia zake huyu lazima tujue, malezi aliyatoa wapi huyu? Sifa zitarudi kwa baba. Kwa hiyo kumwendeleza mtoto wako wa kiroho, kumsaidia mtoto wako wa kiroho na yeye aweze kuinuka akafanikiwa, sio jambo baya, sio jambo la kuogopwa. Ni jambo la kulifanya kuzalisha zaidi watendakazi, kuzalisha zaidi watumishi. Kesho na kesho kutwa kila mahali utakuwa na alama. Kila mahali utakasema huyu baba wangu wa kiroho, huyu alinisaidia. Kwa hiyo lengo la karakana ni kuwaleta wachungaji kuja kuwatia moyo kwamba kazi mnayofanya kule vijijini na maeneo mbalimbali mnayotoka ni kazi njema. Hata kama askofu haitambui, hata kama sijui mwangalizi hatambui, hata kama mke wako hatambui, mume wako hatambui, washirika wako hawatambui, lakini Mungu aliyekuita anakutambua. Mungu anakutambua wewe na anatambua kazi unayoifanya. Kwa hiyo moja ya lengo la karakana ni kukutia moyo usonge mbele. Na jukumu la nne au lengo la nne la karakana, kwa nini tunaandaa karakana? Tunaandaa karakana kwa ajili ya kuwapa wachungaji nafasi ya kutoka nje kupumzika. Na nitamalizia hilo lengo la nne na andiko la Marko sura ya 6 na mstari wa 31. Maandiko yanasema, Marko 6:31, Biblia inasema, akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha. Njooni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mpate kupumzika kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Kwa nini tumekuja karakana? Pamoja na mambo mengine yote, tunataka tupate nafasi ya kutoka nje kama watumishi. Tutoke outing yetu kama watumishi. Tupate nafasi ya kupumzika na kula. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, tokeni kwenye makutano, achaneni na makutano, tushatoa pepo sana, tushaombea watu sana, tushafanya mambo mengi sana, tokeni huko, njoni huko. Ili tufanyaje? Mambo mawili makubwa: tupate muda wa kupumzika, lakini pia tupate muda wa kula. Tumekuja karakana tupumzike, tuache mambo ya mashamba kule, mambo ya nini, kilimo kimetubana mwaka mzima, huku unalima, huku unafuatilia washirika, huku una nini, hata muda wa kupumzika upate, hata muda wa kutafakari upate. Tumekuja karakana upumzike, upate nafasi ya kupumzika na kula vizuri.
Mimi naitwa Mchungaji Michael Masamba, niko Morogoro, nachunga pale kanisa
Morogoro.
Morogoro Msamvu. Katika karakana hii nafikiri mara yangu ya sita, miaka kama sita nahudhuria karakana. Kwa kweli nilichojifunza katika karakana hizi pamoja na kuhudhuria, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, karakana hizi zimekuwa ni baraka kwangu sana, kutokana na kwamba kila ninapokuja kwenye karakana naona mabadiliko katika maisha yangu. Kila nikija kwenye karakana naona mabadiliko kwenye maisha yangu. Na katika kuhudhuria nimejengeka katika maeneo mengi sana. Na kwenye karakana hii imekuwa ni baraka sana kwa sababu kuna vitu ambavyo nimejifunza vimeweza kunijenga.
Baba Mungu, tunakushukuru tena Wakati huu tunapokwenda kujifunza neno lako la uzima, Bwana sema nasi, ukanitumie kama chombo kufikisha yale ambayo Mungu umekusudia kwa ajili ya watu wako hawa walioko mahali hapa na wale walioko nje wanaosikiliza masomo haya kupitia vyombo vya habari. Bwana pia ukawabariki na wao pia wakapokee kitu. Kwa utukufu wa jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Katika wiki hii somo langu linaitwa Vita. Vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Na nimeandika kitabu hiki kwa wewe ulioko hapa na kwa wale wanaonisikiliza kwenye TV, kwenye maredio huko, kwenye mitandao, YouTube, Facebook, WhatsApp na mitandao yote. Kuna kitabu hiki. Kwa sisi tulioko hapa kinapatikana hapa hapa. Bahati nzuri wewe unanunua tu hapa hapa. Wanaofuatilia kwa TV na vyombo vya habari utapiga namba ya simu inayoonekana au kutajwa mwishoni, alafu kitabu hiki utaweza kutumiwa pale ulipo. Na sisi tulioko hapa unaweza baada tu ya kutoka hapa breki ukanunua kitabu chako. Somo la wiki nzima nimelitoa katika kitabu hiki. Na nilipata wapi somo hili? Mwaka jana mwezi wa 11 nilichaguliwa na Umoja wa Mataifa kuwa mshauri wa viongozi wa serikali katika nchi zilizoathirika na vita kama trauma counselor. Na assignment yangu ya kwanza ilikuwa ni kwenda kufanyia ushauri viongozi wa serikali katika nchi ya Sudani, Sudani Kusini. Na wakati tu baada ya vita iliyokuwa imetokea wakati ule kama rais na rais na kadhalika. Kwa nilienda kufanya ushauri. Nikiwa nimekaa pale, watu wa UN walituwekea nyumba nzuri, mahali pazuri, ulinzi safi, tunalindwa, kila kitu kilikuwa safi ndani ya ile fence. Nikawaza sana kuhusu vita. Kwa sababu ukikaa dakika chache unasikia risasi mahali. Siku ya kwanza tu nilipofika nikasikia kuna mtu alienda mahali, walikuwa sijui walikuwa wanacheza timu gani, kwenye kaukumbi fulani watu kama baa hivi wanaangalia TV ya mpira. Mtu tu na mahasira yake ya mambo ambayo ndugu zake wameuawa, baba yake kauawa, mke wake kauawa, nani kauawa. Kwa hiyo watu wengi wameuawa katika familia yake. Akasema kwa nini hao watu wote wameuawa na hao watu wote wanakaa wanafurahia mpira hapa? Mimi nateseka ndani ya moyo wangu. Wenzangu wamekaa wanafurahia, wana ndugu zao. Akachukua bunduki na akaanza kumimina. Watu 20. Kawalaza. So wakati nimetoka kusikia tukio hilo, siku hiyo limetokea, niko ndani ninawaza kuhusu vita. Vita. Ndipo Mungu akaanza kusema nami. Akasema sio vita tu ya Sudani, lakini kuna vita iko ndani ya kanisa na ninataka uizungumzie. Akasema ni vita gani? Nikaomba, na nilipoanza kuomba nikasikia Mungu anaanza kunipa kitu cha kuandika. Nikawasha kompyuta, nikaanza kuandika kuhusu vita. Na Mungu akasema nami, andika kuhusu vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Vita unayoiona hapa South Sudan ndio vita inayotokea ndani ya makanisa. Tunafikiri tuko salama, lakini hatuko salama kwa sababu hata ndani ya makanisa iko vita. Kwa hiyo zungumza kuhusu vita. Kwa hiyo somo hili nilianza kuliandika mwaka jana mwezi wa 11, na nimeendelea kuomba na kutafakari na kusoma, na Mungu ameendelea kunipa vitu vingi vya kuandika, na nimeandika, na ndiyo nimeona nitoe kitabu hiki. Nilipanga kwamba toka Januari kwamba somo hili nitalifundisha karakana, na nimeendelea kuliandaa, na juzi juzi tu kitabu hichi kimetoka, ni kipya kabisa, ndio kitabu cha mwisho katika vitabu vyangu nilivyoandika, kimetoka mwezi huu, siku chache zilizopita, mwishoni mwa mwezi uliopita. Kwa hiyo ninaamini wewe ulioko hapa na wale walioko nje, kila mmoja kwa sehemu yake atakwenda kupokea. Vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Nataka nianze na utangulizi. Katika utangulizi, utakaponunua kitabu utakutana na mambo haya. Katika utangulizi, jambo la kwanza nimeandika, katika siku za leo kumejitokeza hali ya kutoelewana Kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Na kwa bahati nzuri nazungumza na watumishi wa Mungu humu, wengine ni baba wa kiroho. Kuna watu ambao wako chini yako ambao wanakuangalia wewe kama baba. Lakini pia kuna watu wengine ambao wewe ni baba yao, wewe ni mtoto wao. Kuna watu waliokulea, kuna watu walioikuza huduma yako na kuifanya vile ilivyo leo. Kuna mtu alikukuza akaanza na wewe kutoka chini, akakupandisha, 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 akafika mahali aidha mkaachana vizuri au mkaachana vibaya, lakini kwa namna yoyote kuna mahali uliwahi pita chini ya malezi ya mtu fulani. Na malezi hayo haijalishi kama yalikuwa ni mazuri au yalikuwa ni mabaya, lakini uliwahi kuwa na baba. Baba anaweza kuwa baba, awe ni mzuri awe ni mbaya, lakini anaweza kuwa baba. Sasa tunasema kumekuwepo na kutokuelewana, kumekuwepo na changamoto kati ya huyu baba ambaye ndiye analea huyu mtoto na huyu mtoto anayelelewa. Kumejitokeza hali ya kutokuelewana baina ya baba na mtoto. Na baba na mtoto wasipoelewana, mambo hayatakaa vizuri pande zote mbili. Baba hawezi kuwa na raha kwa sababu ana tatizo na mtoto wake. Mtoto hawezi kuwa na raha kwa sababu ana tatizo na baba yake. Na jambo la pili katika utangulizi, watoto wengi wa kiroho wanazungumza vibaya juu ya baba zao wa kiroho. Hali kadhalika wa baba au wazazi wa kiroho wanazungumza vibaya juu ya watoto wao wa kiroho. Unawezaje kumzungumzia baba yako wa kiroho? Unawezaje kumzungumzia baba yako? Na baba wa kiroho? Na baba wa kiroho? Na baba wa kiroho? Unawezaje kumzungumzia baba yako? Unamzungumziaje? Ukiambiwa tell something about your spiritual father, unazungumzaje? Tuambie kuhusu mtoto wako wa kiroho, yule aliyeondoka na kwenda kuanzisha kanisa pale, yule aliyeondoka na kwenda kuanzisha maono pale, unamzungumziaje? Mazungumzo mengi ya wababa wa kiroho kwa watoto wao ni mabaya, ni laana, ni sumu. Wababa wanatapika sumu, wababa wanatapika laana. Hakuna chembe ya furaha, amani ndani ya baba wa kiroho. Hali kadhalika watoto wa kiroho wanazungumza vibaya kuhusu baba zao. Akienda huko ni kumchafua, ni kumchafua, ni kumwekea kampeni za kumtangaza vibaya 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 vibaya. Afai yule. Najuta kwa nini mimi nilianzia huduma pale. Najuta kwa nini nilipitia kwenye mikono yake. Mikono yake ni michafu, sura yake ni chafu, huduma yake ni chafu. Hayo ndio mazungumzo. Na jambo la tatu, mmojawapo, nimetumia neno kidogo la Kiswahili, mmojawapo kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho, mmojawapo akimwaga mboga, mwingine, mmojawapo kati ya baba au mtoto, mmoja atakayeanza kumwaga mboga, mwingine anamwaga ugali. Hakuna ambaye atasema umemwaga mboga basi sawa, ngoja tule ugali bila mboga. Hakuna. Ataangalia tu, umemwaga mboga eh? Subiri, utakula vumbi. Mimi ugali namwaga. Ugali na mimi namwaga. Siku moja nilikuwa naangalia picha. Nilikuta picha kwenye mtandao. I wish ningekuwa nimejua hiyo mapema, ningekuja nayo, ningekuonyesha mafundi mitambo wangetuonyeshea hapo. Lakini ilikuwa ni picha ya chula. Ni picha ya chula na nyoka. Sasa nyoka anammeza chula. Na nyoka alipokuwa anammeza chula, Chura akafanikiwa kwa kutumia mkono wake akamkaba yule nyoka hapa shingoni. Kwa hiyo kichwa cha chura kimetangulia kuingia kwenye mdomo wa nyoka, lakini chura ambaye kichwa chake kiko ndani ya mdomo wa nyoka amefanikiwa kuchukua mkono wake na kukaba hapa kwenye koo la nyoka. Kwa hiyo hakuna kinachoendelea, kwa sababu nyoka anataka atimize lengo lake la kumeza, na chura anasema nitahakikisha unimezi, hata kama siwezi kutoka, lakini huu mkono nilioshika hapa siuachii. Na nyoka anajaribu kujitikisa kujitikisa ili huyu chura atoe mkono ammeze, na chura anasema huu mkono sitoi, nimekaba hapa. Mtoto anamwaga mboga, baba anamwaga ugali. Huduma zinasambaratika, inabaki vumbi tupu. Na hayo sio mapenzi ya Mungu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.